Are watching CFAM TV, House of Prayer.
Nataka nisome kitabu cha Waebrania mlango wa 12. Nitasoma kuanzia mstari wake wa kwanza, alafu tutaendelea na ujumbe wa asubuhi ya leo. Kitabu cha Waebrania mlango wa 12, na soma kuanzia mstari wake wa kwanza na kuendelea. Inasema ya kwamba basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Mstari wa 3, maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizo makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Au ujumbe wangu asubuhi ya leo, bado niko kwenye ule ujumbe wa Jumapili iliyopita, ujumbe unaosema wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita tulikuwa na ujumbe ambao ulikuwa unazungumza, ulikuwa nimeupa kichwa kuhusu wokovu, na tukazungumza mambo mengi pale kuhusu wokovu, na kwa sehemu kidogo tu Mungu akatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo, kwa dakika chache hizi ambazo pia tunazo, nataka tuendeleze huo ujumbe ambao ni ujumbe ambao nimeupa kichwa bado wokovu. Jumapili iliyopita tuliona ya kwamba sisi kama watu wa Mungu tunahitaji wokovu wa kweli uingie ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona ya kwamba mtu anapopata wokovu wa kweli, na wokovu wa kweli unapoingia ndani ya maisha ya mtu wa Mungu, yule mtu wa Mungu anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanabadilika, maisha yake yanabadilika kabisa, kwa sababu kuna kitu kimeingia ndani yake ambacho sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona mtu anapookoka kabisa, maisha ya kiroho, maisha ya kawaida lazima yabadilike, kwa sababu kuna kitu kingine ambacho sio kitu cha kawaida kimezaliwa ndani ya maisha yake. Na tukasema ya kwamba ni vizuri kama watu wa Mungu tusiishie tu kuja kanisani Jumapili hadi Jumapili, mwaka hadi mwaka, miezi hadi miezi. Lazima tumwamini Mungu aingie ndani ya maisha yetu na tupate wokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona ya kwamba watu wengi wa Mungu, japokuwa tunasema tumeokoka na tuna miaka mingi ndani ya wokovu na tuna historia ndefu ya wokovu, wengine tuna historia ya kubatizwa, wengine tuna historia ya kuombewa toba, wengine tumepewa zile certificate za wokovu na vile vyeti vya wokovu, wengine tumepewa zile badge zinazoonyeshana kwamba huyu ndugu ameokoka na aliokokea katika kanisa fulani na aliombewa toba na askofu na mchungaji na mwinjilisti fulani, lakini huyu mtu ajui wokovu ni nini. Sasa kama watu wa Mungu tunahitaji kujua wokovu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kujua wokovu ni nini, maana tukijua wokovu ni nini, maisha yetu yatabadilika. Maisha yetu hayajabadilika kwa sababu mpaka leo hatujajua wokovu ni nini. Ijapokuwa tunasema sisi tumeokoka, ijapokuwa sisi ni waumini wazuri, ni washirika wazuri wa kanisa fulani, wa dini fulani, wa mchungaji fulani, wa askofu fulani, lakini bado hatujajua wokovu ni nini. Tulimwona mtu mmoja Jumapili iliyopita ambaye alikuwa anaitwa Nicodemus. Na huyu mtu ijapokuwa alikuwa ni mwalimu wa dini, ijapokuwa alikuwa ni mtu mkubwa katika dini yake, lakini alikuwa hajui wokovu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuja kwa Yesu, Yesu alimwambia wokovu ni kitu gani Na tuliona wokovu wa kweli ukiingia kwa maisha ya Nicodemus. Yesu akamwambia usipookoka na Yesu asipozaliwa ndani ya maisha yako, utaendelea kuwa mzee wa kanisa, utaendelea kuwa mwalimu wa dini, utaendelea kuomba, utaendelea kuzungumza kwa ndimi, na hakuna siku utamwona Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kujua wokovu vizuri. Hebu msalimie mtu aliyekaa karibu yako, mwambie unahitaji kujua wokovu mama. Na wokovu unahitaji kuingia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuokoka. Na tunapozungumza habari za kuokoka, hatuogopi. Hatuogopi askofu, hatuogopi mchungaji, maana tunahitaji kweli wokovu. Wokovu ukiingia ndani ya maisha yetu tunabadilika. Hatutakuwa mzigo tena. Hatutakuwa watu wa kukumbushwa kuja kanisani mapema. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa watu wa kukumbushwa kuja kwa ibada. Hatutakuwa mzigo ndani ya kanisa wa kutafutwa na wazee wa kanisa, wa kutafutwa na mchungaji, kuulizwa mama uko wapi? Mbona mwezi umepita hatukuoni kanisani? Hauonekani kwenye ushirika wa kina mama. Hatukuoni kwenye ushirika wa vijana. Hatukuoni katikati ya kusanyiko la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji wokovu uingie ndani ya maisha yetu. Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 tulisoma Jumapili, hatusomi leo, tunafanya marudio tu. Tuliona ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu, hata imekuwa mtu akishaokoka, amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ya zamani, yale mambo ya kale, zile tabia za zamani, yale mawazo ya zamani, ile mienendo ya zamani, zile lugha za zamani zinaondoka ndani ya mtu kwa sababu amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameingia ndani ya maisha ya mtu na akabadilisha, na yule mtu akawa kiumbe kipya. Kwa hivyo sio yule mtu wa zamani, sio yule mtu wa kale. Ile hali ya zamani inaondoka ndani ya mtu kwa ujumla, kwa sababu amefanyika kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo kubwa tulilo nalo katika nyakati tunazoishi ni kwa sababu watu wengi wa Mungu tumekataa wokovu. Na sasa mahali imefika, lazima tukubali kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali Yesu aingie ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tupende tusipende, lazima tukubali sasa Yesu azaliwe upya. Haijalishi uliokoka, inawezekana wewe uliokoka miaka 10. Tulikukuta hapa, watu wanakujua mama, wanajua yule ni yule mama wa sifa na ameokoka miaka mingi, lakini tabia ni zile zile, maisha ni yale yale, lugha ni ile ile, mienendo ni ile ile, mawazo ni yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufike mahali tuchoke, lazima tufike mahali tuchukie hiyo hali, lazima tufike mahali tukasirike, tumwamini Mungu kwa maisha mapya ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mpaka leo watu tuliookoka miaka 10 tunakumbushwa kuja kanisani, tunahitaji kweli wokovu uingie ndani yetu.
Haleluya. Sihubiri, nataka tu kuelezea waweze kujifahamu kwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 5. Naomba tusome pamoja. Sihubiri kwa sababu nataka tu usome alafu ujiangalie ili tujue wokovu ni nini kwa Mkristo. Mtu ambaye aliokoka anapaswa kuondoa vitu vya aina gani na kuchukua vitu vya aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Wagalatia mlango wa 5 kuanzia pale mstari wa 8, inasema ya kwamba lakini mkiongozwa kwa Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, Fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mmoja amesoma. Nadhani kila mmoja ana Biblia. Tumeyasikia yale ambayo tunaelezwa Mtume Paulo akiwafundisha Wagalatia jinsi ya matendo ya mwili ni dhahiri. Haleluya. Matendo ya mwili ni dhahiri, yanaonekana wazi. Na ninajua katika haya ambayo tumeyasoma hapa, unapojichunguza mwenyewe unajua yamkini kuna moja ndani yako ama katika maisha yako, yamkini kuna moja ama mawili. Kwa hiyo Biblia imetuambia kwamba mtu wa jinsi hiyo hatauona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini pale mstari wa 22 inasema ya kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yako katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka utamtambua kwa matendo yake. Na Yesu akasema ya kwamba mti hujulikana kwa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusema wewe ni mchungwa alafu matunda yako yanaonekana ni malimao, kumaanisha kwamba uko opposite. Kuna vitu ambavyo unastahili kuondoa ili uweze kupata lile tunda ambalo Mungu analiangalia ama lile tunda linalostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa tunataka kujibu swali la mchungaji, lakini kwa maandiko, na hiyo ndiyo neno la Mungu ambalo tunahitajika kulisoma kila wakati ili liweze kutusaidia katika maisha yetu. Nikiwa kama Mama Jackson, ninapolisoma hili neno, ninapangua na kujua kwamba ndani yangu kuna ugomvi, nina roho ya wivu, nina roho ya tamaa, ninapaswa kumwomba Mungu aniondolee. Bwana Yesu asifiwe. Nina roho ya kiburi, ninapaswa kupiga magoti na pale ninapofundishwa neno la Mungu liweze kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema 22, lakini tunda la Roho ni hayo ambayo tumeambiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ya kwamba mambo kama haya hayana sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sheria kwa sababu ni wewe binafsi, ni maisha yako ya kwamba umechagua njia ya kumfuata Kristo, na moja ya kufuata Kristo ni kwamba uokoke, na kuokoka kwanza ni kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukubali kusuguliwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni stiliwaya. Wakati unapokuja na kufundishwa, unapaswa kuacha mambo baada ya mengine ili tuweze kuenenda katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimefikisha hapo, Bwana awabariki.
Amen. Amen. Naomba tumpigie Mama Jackson makofi. Mama Jackson amesema ya kwamba wokovu ni kubadilika. Bwana Yesu. Yale matendo ya mwili kulingana na kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 kama jinsi mama ametusomea, tunahamishwa kwenye ile hali ya kwanza, tunahamia kwenye hali ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimpatie mama pia na yeye kwa ufupi. Mama karibu. Amen. Amen. Tumpigie makofi.
Shumara, enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Natii malaika, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Natii malaika, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Etonyua piilo olalashe, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Etonyua piilo olalashe, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Nijo serema, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Nijo serema, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Etonyua piilo kanisa, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, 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 enkosidai eshumata. Musa, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Nijo Musa, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'ie, enkosidai eshumata.
Sidai eshumata, enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata, enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. Itonyua piilo enkanashe ai enkosidai eshumata, enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. Enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata, enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata. Itonyua piilo osotua lai enkosidai eshumata, enkosidai naiwuang'iwuang', enkosidai eshumata.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.